Wewe kuwa kama mtaalamu. Sasa leo hii nitakufundisha kitu ambacho Watanzania wengi huliwa hela zao bure sana. Ni namna ya kuweka window katika kompyuta yako. Leo hii nitakufundisha namna ya kuweka Windows 10, lakini kwenye comment box hapo chini utaniambia step ni zile zile. Kwa hiyo kama unataka kuweka Windows 7, unataka kuweka 8, utatumia hizi hizi tu step, maana hazitofautiani sana kama utanielewa hapa. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuwa na USB ambayo imewekewa Windows 10 au kuwa na CD ya Windows 10. Sasa mimi njia nitakayoitumia hapa, nitatumia USB yangu hii hapa ambayo niliweka Windows 10. Kama hujui namna ya kuweka Windows 10 katika USB yako, rudi katika video zangu kwenye channel, tafuta video ambayo inafundisha namna ya kuweka Windows 10 kwenye flash. Ni rahisi sana na haichukui hata muda. Kwa hiyo kama bado hujajua, nakushauri urudi kwenye video yangu ya nyuma ili tuweze kwenda sawa. Sasa ukishakuwa na flash ambayo ina window tayari, kitu unachotakiwa kufanya ni kuwasha kompyuta yako, lakini hapa tunatakiwa twende kwanza twende sehemu ya boot device, yani tuifanye hii USB isomwe kwanza kabla ya hard disk au kabla ya CD. Hii ndio iwe device ya kwanza kusoma. Sasa kitu tunachofanya hapa ni unatakiwa uwashe, lakini kwa HP ili tuingie kwenye boot device option tunatakiwa tu ubonyeze hii escape mapema sana, alafu utabonyeza na F9. Lakini kwa kompyuta nyingine inategemea, wengine huwa wanabonyeza kati ya F12, kuna F1 au kuna F10. Kwa hiyo hizo hizo zitakusaidia katika kuingia katika boot device option. Sasa leo hii natumia HP, kwa hiyo nitakufundisha kwa kufuata HP, lakini kama una Dell, kama una Asus, kama una Compaq au kompyuta aina nyingine, jaribu kucheza na hizi buttons hapa juu, utapata tu boot option. Sawa? Haya, tunaanza kama ifuatavyo. Mimi nawasha kompyuta yangu. Navyowasha hapa itaniletea, lakini ona hili neno hapa. Kwa hiyo nitabonyeza escape. Nikibonyeza escape itaniambia kwamba ili kuingia kwenye boot device option natakiwa nibonyeze F9. Kwa hiyo nitabonyeza F9 hapa, mimi nabonyeza F9, hii hapa F9. Nikibonyeza F9, mimi hapa nimetengeneza window niliyoiweka, nimeweka katika USB drive. Kwa hiyo nitakuja hadi kwenye USB drive. Nitakuja kwenye USB drive hapa, nitapiga enter. Nipiga enter. Nikipiga enter itakwambia haya maneno. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kubonyeza USB key yoyote. Ukishabonyeza USB key yoyote kwa Windows 10 itakuletea logo kama hii hapo. Kwa Windows XP itakuletea screen ya blue. Kwa Windows 7 na yeye itakuletea logo fulani ina load hivi. Kwa Windows 8 itakuletea logo ambayo inafanana kidogo na hii. Ipe muda kidogo, subiria isome. Ngoja tusubirie isome kidogo hapo. Itakuletea haya maandishi. Haya maandishi hapa imekwambia language to install. Sasa hapo unachagua language gani? Hapa itakwambia time and currency format. Utachagua keyboard or input method, lakini hizi zote zilizopo hapa mimi kwangu naona ni sahihi. Hapa kuna nyingine, lakini US ndio watu wanaitumia zaidi. Time and currency hapa baadaye unaweza pia ukabadilisha, lakini hapa kwa Tanzania tunatakiwa tutafute Tanzania au tafute basi iache ile ile, tutabadilisha baadaye. Hii tunaweza kubadilisha baadaye huko ikiwaka. Alafu language to install, achana na acha hiyo hiyo tu iendelee kuwepo hiyo la.
Kiswahili hii hapa kwenye time and currency format tunaona kuna Kiswahili, tunaweka Tanzania hapa. Haya, basi tutaendelea, utapiga next. Umeona hapo unaweka English, basi utapiga next hapa. Ukipiga next utakuja hapa install now. Tusubirie kidogo, itakwambia setup is starting. Ipe muda. Sasa baadaye hapa itakwambia, itakupa sehemu ya kuweka key za kuactivate window. Lakini kwa Windows 10 hii, kwa Windows 8 hii procedure huwezi ukaivuka. Windows 8 lazima ujaze key hapa ndo uendelee. Lakini kwa Windows 10, Windows 10 inaturuhusu hata kama una key unaweza ukaruka hapa. Unabonyeza I don't have a product key. Sasa inategemea na window wewe ulionayo window yako, je, ina product key au hauna? Kwa hiyo kama una, piga hapa I don't have product key. Kwa mimi sasa hivi product key hapa sina. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapa I don't have a product key. Lakini hii option itaniruhusu niendelee kufanyaje, kuweka window yangu. Basi itakuletea hapa. Mimi kwa hii window yangu, mimi window ni mtu wa ni watu walikaa window moja wakaicompress ikawa ina version kama tano hizo unazoziona, kuna home, kuna pro, kuna education, kuna enterprises. Lakini wewe ukinunua window mpya huwa inakuja tu kama ni home ni home peke yake, kama ni education ni education, au enterprises enterprise peke yake. Kwa hiyo mimi hapa nitachagua labda education. Nikichagua education, basi utakuja hapa utapiga next. Lakini kumbuka architecture yangu mimi ni 64. Haya, utakuja hapa watakupa haya maelezo, lakini mwisho wa siku lazima tu utasema I accept the license terms. Utapiga next hapa. Sasa hapa kuna vitu viwili, wewe unataka kufanya nini? Hapa watu wengi sana huwa wanachanganya. Hapa unatakiwa uwe makini. Sawa? Kuna ku upgrade, sawa, na kuna custom. Umeona? Kuna hivi vitu viwili hapa. Mara nyingi sana ku upgrade hii ni kama vile hapa ulikuwa labda unatumia Windows 7, sasa unataka utumie Windows 10, hii pia inaweza kufanyika. Sawa? Lakini kwenye custom hapa ni kwamba unataka yani hapa kwenye custom unataka zile settings zako na nini zote zipotee, lakini hii ina keep settings kama wanavyokuambia, ina keep file, ina keep application, lakini hii nyingine hai keep application. Unaona tofauti kati ya upgrade na custom? Hii inapoteza application, inapoteza setting, lakini hii hapa inafanyaje? Hii hapa ina keep. Sasa kwa wewe ambayo ulikuwa bado hujajua hapa cha kuchagua ni nini, kwa mimi hapa unatakiwa uwe makini na ulikuwa una install kipindi una install unataka nini. Sawa. Sasa kwa mfano kama mimi hapa ni Windows 10, ilikuwemo ni Windows 10, sema inasumbua. Lakini huyu nilikuwa nataka settings zinaweza zikapotea, lakini mafaili yalikuwepo nilikuwa nayataka. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa. Sawa? Nikifika hapa kuna mawili sasa. Hapa unaletwa kwenye ile sehemu ya partition. Sawa? Unaletwa kwenye ile sehemu ya partition. Sasa hii sehemu ya partition hapa kuna vitu viwili hapa. Sawa? Hapa utaletewa partition zote zilizopo katika kompyuta. Sawa? Sasa ukiletewa partition zote zilizopo katika kompyuta, sasa ni wewe mwenyewe unatakiwa decide wewe unataka hii window yako ikae katika partition gani. Lakini mara nyingi sana, kwa mfano ile window iliyotoka ilikuwa C, kwa hiyo ilikuwa partition C. Lazima wewe unajua partition C ilikuwa na capacity gani. Kwa mfano mi partition yangu C ilikuwa ina GB 108. Kwa hiyo unachotakiwa hata na hii window utaiweka hapa hapa kwenye hii 108 total. Sawa. Lakini huwa kuna mawili tena hapo unatakiwa ufanye. Sasa hapo unaweza ukaformat. Kwa mfano vile vitu vilivyokuwa kwenye C huvitaki kabisa viendelee kuwepo. Sawa? Unachotakiwa uformat. Sawa? Umeona? Lakini kama vile vitu unavitaka viwepo, sawa? Unachotakiwa tu unapiga next. Ile window unayoweka mpya ina install sehemu ilipokuwa ile window ya zamani pasipo kuifuta.
Kwa hiyo vile vitu vyako vyote vilipokuwa desktop, vilivyokuwa my documents, vilivyokuwa wapi, vile vitu vyote utavikuta katika faili litakuwa limeandikwa windows.old. Hapa ndipo ambapo watu wengi sana wanakosea. Maana mtu mwingine, fundi mwingine atakwambia kwamba niliformat computer yako nikapoteza vitu vyako, nikapoteza mafaili yako, kitu ambacho sio sahihi. Kwa ukifanya hii hatua kwa makini, huwezi ukapoteza kitu chochote kile. Kwa mimi ninachokushauri hapa ni mara nyingi sana penda ku usiformat, piga tu next, kwamba una install window umo umo, sawa. Kama utafika baadaye utakagua mafaili yako, vile vyote unavyovitaka utavihamisha, kama utavitaka utadelete. Kwa hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika. Kwa mimi nitapiga next hapa. Nikipiga next itakuja screen kama hii. Screen kama hii itaanza kufanya process zote hizo, kwamba ita copy Windows files, hii imeshamaliza, alafu ita get file ready for installation hii. Kwa hiyo mpaka ije imalize hapa ita finish. Basi hii ni process ambayo kidogo inachukua muda, naomba ni stop kidogo, alafu baadaye nitarudi. Kama unavyoona hapo imekamilisha 100%. Inaendelea na feature mbili za chini hizo kama unavyoona installing update, na baadaye itaishia kwenye finisher up. Ngoja tuipe muda tusubiri kidogo. Sasa baada ya kumaliza ina restart, au unaweza kubonyeza mwenyewe ili restart mapema kama umechoka kusubiri. Sasa kama unatumia CD hapo unatakiwa kuwa makini. Kama ulibadilisha kwenye boot option, unatakiwa uirudishe hard disk hiyo ya kwanza, maana itawaka tena kwa kutumia CD. Kwa ile window itaanza tena upya kuingia. Hiyo ya kwanza, maana itawaka tena kwa kutumia CD. Kwa ile window itaanza tena upya kuingia. Sasa hapa ndo kompyuta inawaka ikiwa na hiyo window ambayo tumetoka kuweka sasa hivi. Kama unavyoona hapo ndio inaendelea getting devices ready. Hizi ni hatua za mwisho, hatua za mwisho katika kukamilisha kuingia kwa window yetu mpya Windows 10. Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, ni vyema ukasubscribe sasa, maana kuna vitu vingine vizuri vinazidi kuja. Hii ni kwa wale wanaopenda sana kuwa mafundi, wanaopenda kujua teknolojia, wanaopenda kuwa wajanja katika kutumia devices mbalimbali.
Wanaopenda programming, wanaopenda video editing, audio editing. Kama unavyoona getting devices, ile process imeisha, imerestart. Iache tu ili start, itawaka upya, itaendelea. Haya, sasa hapo kutoka kuna maelezo mengine kwamba tukombe changes yani haya tunaweza tukabadilisha muda wote. Kwa hiyo hapo utasema tu use express setting, ili tuende haraka. Maybe just a moment, ndio step inayofuata, subiria kidogo. Ikachukua umaarufu vibaya. Sasa hapa itakuletea sehemu ya ku create account ya computer yako. Sasa Hii sehemu ya who is going to use this PC, hapo unatakiwa uandike jina ambalo ungependa akaunti iitwe, hizo jina lako lolote utakalojisikia. Kwa mfano mimi hapa nitaandika jina la huyu dada, maana ndo unanitengenezea. Hii sehemu utaandika password, anakuambia hii ni sehemu ya password. Hapo utaandika password ambayo ungependa kipindi unawasha, kabla haijawaka vizuri, unatakiwa uweke password. Sasa hapo ni password ambayo ungependa uwe unaweka. Mfano dada ameniambia mimi niweke hii password hii, yani nitaipia hapa. Hapa kwenye hint ni neno lolote ambalo litakusaidia kukumbuka ile password. Mfano mimi hapa nitaandika ile SMS, basi utapiga next. Lakini hakikisha tu kwamba umeandika password ambazo zinafanana. Baada ya hapo itaendelea kusoma kama hivyo. Alafu baada ya hapo itakuletea maneno kama hayo. Sasa hapo tunakuwa tumekamilisha kuweka window mpya katika kompyuta, kuweka Windows 10 katika kompyuta yetu. Subiria kidogo imalize kuandika haya maneno. Kama unavyoona hapa ndo tunakuwa tumekamilisha kuweka Windows 10 katika kompyuta yetu.